Wagiriama husema naona vikara. Nikiwa nyumbani huwa na kinurunuru na mimi. Haya, leo sitaki kupoteza wakati. Leo sitaki kupoteza wakati, ninataka kuendeleza kile kisa cha jana nilipokiachia cha Davista TV. Mwenye ana nafasi pia aende huko, ashare, subscribe. Haya. Leo namalizia kile kisa cha jana kwamba kwanza nikumbushe kidogo. Katika taifa letu, ni kwa nini nazungumzia visa mbalimbali? Ni kwa sababu katika taifa letu vijana wametolewa katika misingi ya kifamilia, wakawekwa katika misingi ya kisheria ili kudanganywa wapotoke halafu waishilie pabaya. Ili kudanganywa wapotoke halafu waishilie pabaya. Yaani wewe umekuja kukuta familia yako inaishi, tayari unakuja kuambiwa eti sijui familia yako inaishi maisha ya kizamani, sijui familia yako haikusoma, sijui nini. Umeshajiuliza. Watangazaji wa TV wakati mwingine husema usisifu una mbio, sifu yule anayekufukuza. Yule anayekufukuza alikuwa amejiandaa, wewe umejishtukizia tu. Yaani namaanisha kwamba mzazi wako aliyekusomesha alijiandaa, alijinyima ili wewe usome. Umesoma, umemaliza, unaingia kwenye grupu, unaingia kwenye vyama, unaingia kwenye makundi, unaingia, unakuwa sasa wewe ndio unajua. Inakuwa sasa wewe ndio mjuaji. Haya, sasa tuendelee na ile story. Sasa huyu kijana baada ya kushirikiana na familia ya upande wa babake ama upande wa mamake, kama alivyowakuta babake na mamake wakishirikiana na familia zao, akaona yeye ndiye kusema. Yuko na pesa, yuko na mali, yuko na kila kitu. Ikawa tu kazi yake ni kusumbua wale wafanyaji kazi, na yeye ndio mwenye kutia saini pesa fulani itoke, anaenda anachukua. Anatia saini pesa fulani itoke, pesa zikaisha. Kama alivyosema mwimbaji kwamba pesa zina mwisho, pesa zikaisha. Jana tulikuwa tumefika pale katika alipoanguka yule kijana, akaanza kuharisha. Mambo mengine inakuwa ni magumu kusema, lakini lazima tuyaseme. Kwa hivyo uncle yake ndiye alikuja pale na baadhi ya vijana wakamsafisha, wakampeleka hospitali. Uncle yake akapeleka habari zile kwa shangazi yake, shangazi yake yule kijana. Kwa hivyo wakawa wanamhudumia kule hospitali, wanamshughulikia kule hospitali mpaka kiasi cha miezi. Unajua mpaka kitambo pombe litoke, mabangi yatoke, sijui nini zitoke, urudi hali yako ya kawaida. Akashughulikiwa. Watu hawakumlipa ubaya kwa ubaya, walimlipa ubaya kwa wema. Hivyo ndivyo wanavyofanya wazazi. Sasa akapata nafuu, akaulizwa pale baada ya kupata nafuu, ulienda wapi? Ulirudi klabuni, ulirudi kwa marafiki, ama uliishi maisha yako kama ulivyokuwa unaishi kitambo? Akasema kwanza kabla ya hapo pesa zilipoisha marafiki wote walifanya nini? Walimkimbia, walimtenga. Kwa hivyo akawa hana rafiki kipesa. Akawa hana rafiki, hana wa kumtegemea, ikabidi aende aishi kwa shangazi yake. Akasema kule akawa ana reform, anakuwa mtu mwema, anasikiza watu, anaenda msikitini, kwa sababu alikuwa ameulizwa kwamba kule kwa shangazi yako maisha yalikuwaje. Akasema kule kwa shangazi yake ilikuwa kwa sasa ni yeye ndiye anasikiza watu ili aishi, sio kama kitambo watu walikuwa wanaishi kwa kumwogopa. Sasa ikaja ikafikia kipindi yeye anaogopa watu ili aishi. Nafikiri huu msemo mtaushika vizuri. Ogopa watu ili uishi. Usitake watu waishi wakikuogopa. Ogopa watu ili uishi. I think huu msemo mtaushika vizuri sana. Si kwamba kila anayemwogopa mtu hana akili, ama ni mnyonge, ama ana mapungufu fulani. Ni kwamba ni lazima uogope watu ndiyo uishi. Sasa unakuwa huogopi mali za watu, huogopi vitu vya watu, huna heshima, yani vitu kama hivyo. Sasa yule kijana akaa anakaa kwa shangazi yake, akaachana kabisa. Na hapa ndo mimi huwa nasema, na mpaka watoto wangu huwaga nawaambia, ogopa mtu anaitwa rafiki.
Hata mtu wa familia yako usimtengeneze kuwa rafiki, kwa sababu urafiki huwa una zile siri fulani. Kuna ile mipaka ya haki ya kibinadamu, jirani yako, mfanyaji kazi mwenzako, mzazi wako, ndugu yako, lakini usikusanye kila mtu ukamweka kama ambaye ni rafiki. Rafiki yako ni Mwenyezi Mungu na dini yako, kwa sababu kila mtu atakuja kukuacha, lakini dini itabaki pale. Kwanza kitu cha kwanza kumwambia mtu una matatizo, hajajua ni matatizo gani, hajajua unataka hela kiasi gani ama mawazo gani, anakuambia fanya ibada. Kama sisi Waislamu utasikia swali sana, swali sana. Ndio ashakusaidia hivyo. Kwa hivyo hiki kitu unatakana ujisaidie mwenyewe kabla hujashauriwa na mtu. Yaani hata mtu akikushauri ni ile you are like, kwani huyu yaniona si swali ama ni nini? Tunakwambia swali sana, piga suna sana. Sasa unarudi unajiuliza, kwani huyu ni kwa sababu kila mtu ana matatizo yake. Kila mtu ana matatizo yake. Sasa yule kijana akawa anakaa pale, anafanya ibada. Kwa hivyo akakumbuka kitu kimoja katika maisha yake, kwamba ni yeye ndiye alikuwa akitumia zile mali za wazazi wake mpaka akazifikisha mwisho. Yaani kakake mdogo wake mwenyewe pia alikuwa anaogopa hata kumsogelea. Anaona yule ni kakangu, yule ameachiwa mali na wazazi, anazitumia vibaya, lakini anaogopa kulingana na yale makundi aliyokuwa anatembea nayo. Yaani hii dunia unaidharau familia yako kwa sababu umeingizwa kwenye vyama vya wanasheria, umeingizwa vyama vya kuiba bunduki, umeingizwa kwenye vyama, yani sasa wewe unaona umeingizwa kwenye vyama vya waganga, umepewa kirizi hapo unatembea nacho kabisa yani, hey, na hii tabia huwa na vijana wengi sana. Yani mtu ukimwelezea kitu anakwambia utadu. Ukisikia tu hilo jibu, jipatie shughuli. Usibishane. Ukisikia utadu, maisha ni yangu. Haya, tafuta kitu cha kufanya ufanye, ujue tayari hapa hakuna mtu. Tayari ashapewa kinga, ashaekewa lawyer, ashaekewa security na polisi bandia na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu waliowafanya gizani sasa hivi yamekuja hadharani. Sasa hivi yamekuja hadharani, isipokuwa ni sisi sasa wananchi tufanyeni bidii. Kitu cha kwanza tuondoe hii hali ya ujambazi, usalama ukiwekwa. Yaani usalama ndio kitu muhimu sana. Kuna hadithi moja ilikuja ikasema kwamba afadhali mtu akose dhahabu na mali lakini awe na amani. Aha, sasa tuendelee na hiyo story kumalizia. Sasa yule kijana akakumbuka kwamba yuko na mdogo wake. Akamwomba shangazi yake aitiwe yule mdogo wake ili aje azungumze naye. Mdogo wake akaitwa. By the way, mdogo wake katika hizi harakati zote zikiendelea alimaliza shule, akamaliza college, akapata kazi ya walimu, akaoa mke wake, lakini akiwa sehemu nyingine amekodisha, anaishi na mke wake na watoto wake. Basi mdogo wake akaitwa, akaja akaulizwa, akamwambia, kaka, mimi nimekuita, pole kwa yote yaliyopita. Najua unajua kwamba nimetumia urithi wa wazee vibaya, mimi mwenyewe najuta, mimi mwenyewe natubia, naomba munisamehe kama wanafamilia. Akamwambia sisi tushakusamehe. Wajua sasa mtu utamwambia nini? Mtu utamwambia nini? Akamwambia sisi tushakusamehe. Akamwambia basi mimi nilikuwa nataka nimekuachia nyumba moja ile, lakini kama ambaye mdogo wake alikuwa na uchungu fulani. Akamwambia hapana kaka, mimi hata ile nyumba nimekuachia, chukua. Yaani hicho ndio kitu kilikaa kikamuuma hadi akaenda kule katika TV kwenda kuelezea hali yake ya maisha kwamba vijana msiwe kama mimi, yaani msiwe kama yeye, sijasema mimi, munikome. Hicho ndio kitu kilimuuma kwa sababu hata ile nyumba moja ndio kwa sababu wanasema kila wakati, wakati unapoanza maisha yako yaanze vizuri, ishi vizuri, yamalize vizuri. Unajua hata majuto huwa hayasaidii. Hata majuto, kwa sababu wewe unafanya mambo mabaya, mwenzako anafanya mambo mazuri, you are like, ah, kwani mtu kufanya mambo mazuri utalipwa? Halipwi, lakini mambo mazuri yana subra nzuri. Hata ukipatwa jambo baya, huwezi ukatetemeka, huwezi ukahangaika, kwa sababu tayari moyo wako uko na subra. Sasa wewe unayefanya jambo baya lina mwisho, halafu kesho unahitaji kusamehewa. Utasamehewa na nani? Utasamehewa na nani? Nani ambaye kuangalia hivyo atakupatia msamaha wake?